Kusema tu neno moja tu, kutamka tu, ni kuitamka tu kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haggai 1 and verse number 14. Haggai 1 and verse number 14. The Bible says, so the Lord stirred up their spirit, the spirit of Zerubbabel, the son of Shealtiel, a governor of Judah, and the spirit of Joshua, the son of Jehozadak, the high priest of the and the spirit of all the remnant of the people, and they came and worked on the house of the Lord of hosts, their God. Praise the name of the Lord. As you have come into this revival service, I pray that the Lord God will stir up our heart. Bwana asifiwe sana. We don't call it a revival. We tell the Lord to stir up us again so that we may come and work in the vineyard of our God. Bwana asifiwe sana. Ninaomba Bwana ainue mioyo yetu, ainue roho zetu, atuinue kiwango chingine katika maeneo haya mapya, katika maeneo ya Kabia. Bwana tuinue ili turudi tena tukafanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Natangaza Roho wa Bwana ashuke juu ya maisha yenu ili mnaposimama na kusonga mfanye kazi ya Bwana katika ujasiri na katika uwisho mpya, na Bwana Mungu awabariki. Amen and amen.
Let's appreciate the servant of God, Pastor John. Amen. So bila kupoteza wakati ningetaka tusimame kwa miguu yetu na nimehisi kwamba tumeanza kufufuliwa sasa. Haleluya. Kuna kitu kishaanza saa hii kufanyika. So nitahesabu 1, 2, 3, tunaenda kupigia Yesu makofi mazuri tunapokaribisha Reverend Lucy ambaye ni yeye Mungu amemtuma hapa siku ya leo akuje anene na mioyo yetu. Are you ready to receive the word? Okay, 1, 2, 3, makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Jipigie makofi mazuri maana umekuja. Ya kujipigia ni hiyo, si ujipigie vizuri. Amen. Situpigie Bishop makofi mazuri. Situpigie kiongozi wa ibada makofi mazuri maana ametuongoza vizuri. Bwana wabariki katika jina la Yesu. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Reverend Lucy. Namba 2, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninayo matumaini makubwa ya kwamba akifunuliwa nitafanana pamoja naye. Bwana asifiwe. Na mimi nimekuja ili nikuletee kile Bwana amenipatia, na pamoja na hiyo hata mimi niweze kufanyiwa revival ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tunamtaka Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Wewe pamoja nami tunamtaka Bwana, lakini inategemea vile ulikuwa umejiandaa ulipoambiwa kuna revival. Maana maandalizi yako ndio kuchimbua udongo wa moyo wako, ndio neno likianguka liweze kuanguka kwa rotuba iliyo nzuri na liweze kuzaa makusudi ya Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Nina neno la Mungu ambalo amenipatia na ninataka tuzungumze, ama ninataka tupate njia. Nataka Bwana ameniongoza kuleta neno ambalo litatupatia njia ya kuingia katika maeneo mengine. Haleluya. Maana revival ni kumaanisha tunatoka kwa utukufu mmoja na tunaingia kwa utukufu mwingine. Na kama nitaingia kwa utukufu mwingine, lazima Bwana anipatie direction ya kuingia kwa huo utukufu. Bwana asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 26. Mathayo 26. Na tutasoma mstari wake wa 40 na tutaendelea hapo chini. Nadhani ya kwamba tuko pale Mathayo 26 na mstari wa 40. Biblia yangu ya Kiswahili inasema hivi: akawaachilia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba tena, akaenda tena mara ya pili akaomba akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kuniepuka nisipokunywa, mapenzi yako yatendeke. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Neno la Mungu hapa linazungumzia Yesu majira yake ya mwisho alipokuwa anaenda kusulubishwa. Maandiko yanasema alipojua ya kwamba usiku huo atakamatwa, alichukua Petro, Yohana na Yakobo, wanafunzi waliokuwa karibu na yeye, ambaye angefungulia moyo wake na awaambie kile anapitia. Ukisoma hapa juu, Biblia inasema akaenda nao mpaka Gethsemane, akawaambia, moyo wangu una huzuni kiwango cha kufa. Na akawaacha pale, akawaambia, basi simameni muombe na mniombee. Naongea habari ya Yesu aliyekufia msalabani. Akaenda hatua tatu, akaanza kuomba, akaomba, akarejea kuwatazama kama wanaomba, akawapata wamelala. Na tunamuona Yesu akiwaambia, ombeni msiingie majaribuni. Anawaacha wanafunzi, anaenda tena, anarejea, anapata wamelala. Kwa nini Yesu alienda nao? Maana kama Mungu 100 kwa 100 na kama mwanadamu 100 kwa 100, alihitaji maombi ya wanadamu ili tuinuke kutoka level moja tuingie level nyingine. Lazima tuombe kama kanisa, lazima tuombe kama team. Haleluya! Ili tupate ushindi fulani, lazima tushikamane. Kwa nini Yesu hakuenda peke yake na alikuwa mwana wa Mungu? Alijua umoja ni nguvu. Alijua wakiomba pamoja kuna neema Bwana ataachilia. Lakini wale alienda na wao hawakuelewa majira, hawakuelewa nyakati, walienda wakalala. Na anawaambia, kusudi ya mimi kuambia muombe, maana hapo mbele kuna majaribu. Majaribu tunaweza sema hapo mbele kuna vizuizi. Ulikuwa ujazwe Roho, kama hautaomba hapo mbele kuna kizuizi ya kujazwa Roho. Ulikuwa uinuliwe level nyingine katika uimbaji, kama utaregea hapo mbele kuna vizuizi. Familia ilikuwa ipanuke na ukafika mahali ukaregea kwa maombi, na kuambia mpendwa, pale mbele kuna kizuizi. Si Mungu atupe neema ya maombi katika jina la Yesu. Mnaweza ridhika ya kwamba mmepata uwanja na mumejenga, lakini nimekuja kutangazia maintercessor wa hii kanisa ya kwamba lazima muinuke kiwango cha juu cha intercessor, maana pale mbele kuna majaribu. Bwana tusaidie in Jesus name. Hallelujah. Na Yesu anasema nini? Yaani hamuwezi omba hata lisaa limoja. Dakika chache ambazo unaweza omba utoke kwa majaribu ama uokolewe na majaribu ni dakika 60, lisali moja. Every day unapaswa kuomba lisali moja bila kupungua, kama unataka kuokolewa na majaribu. Intercessor wa kanisa, kama mnataka church yenu iokolewe na majaribu, iokolewe na kisirani, iokolewe na devil worshiper, iokolewe na wachawi ambayo Bwana asifiwe. Na kuna mtu anasikia kuchukua maiki nyingine aniulize swali ya kwamba mimi siwezi omba lisali moja, mimi sina muda, jioni nina mtoto haachi nilale. Huwa naambia watu unaweza omba masaa 3, unaweza omba masaa 4, maana hata kwa hiyo kazi unayofanya wakati ambapo hauko busy unaweza omba dakika 5. Uko kwa bus unaenda Nairobi, si umekalia kiti, wakati wa kutembea unaweza omba masaa yale na madakika yale utakuwa kwa hiyo bus. Maana Biblia inasema ya kwamba tunapoomba tuingie chumba chetu cha siri. Halo, ninaweza omba bila sauti, ninaweza omba bila mdomo wangu kufanya kitu, na konda akija kuitisha pesa ninampatia na ninaendelea na kuomba. Maana kama hatuombi, we ambia neighbor, kama hauombi kuna majaribu hapo mbele, kuna kizuizi hapo mbele. Jina la Bwana lisifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Second Corinthians, kitabu cha Wakorintho wa pili 10. Wakorintho wa pili 10. Kuna neno pale ambalo limekuwa la msaada sana kwangu, na ninaamini ya kwamba litakuwa la msaada kwako. 10 na mstari wake wa 4. 10 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana silaha za vita zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maisha yote ya kutii kwenu kutakapotimilika. Paul anazungumzia na yeye juu ya silaha. Yesu anasema ombeni msiingie kwa majaribu. Naye Paul anazungumza juu ya silaha tulizo nazo, na anasema silaha ambazo tumepewa sio za kupigana na mwili na damu, lakini zimetengenezwa ili tuweze kupigana vita na maroho na mapepo na falme ambazo zimekalia utanda wa anga, na tukiangusha kila wazo na kila nia ambayo inapinga. Bwana asifiwe. Inapinga nini? Elimu ya Kristo Yesu ama elimu ya Mungu. Wapendwa, Biblia inatufundisha ya kwamba shetani huwa ametengeneza utanda wa anga. Kuna pingu ambazo ni pingu ziko juu sana. Kuna pingu ambazo ziko hapa katikati, na kuna hizi pingu tunazoona, hii mawingu unayoona. Juu ya hii mawingu kuna utanda wa giza ambao umekalia anga, na hapo ndipo falme na mamlaka zinafanya kazi. Biblia inasema Danieli akaomba majuma hayo yote siku Na moja na majibu yakajibiwa, lakini hayakumfikia. Biblia inasema ya kwamba akaendelea kuomba. Aliyeleta majibu akamwambia Danieli, mtu apendawe na Mungu, siku ile tu uliomba, siku ile tu ulianza kufunga, ndiyo maombi yako yalijibiwa. Lakini mfalme wa hii anga akazuia maombi. Tumetumwa tupigane vita. Mimi nimekuja, lakini nimeacha Mikaeli akipigana vita. Wapendwa, hizo silaha Mikaeli anatumia ni sehemu yetu. Bwana ameamua kutufanya miungu duniani. Tuna silaha za vita ndani ya maisha yetu, na Biblia inasema sio silaha za kupigana wenyewe, hapana, ni silaha za kupigana na falme na mamlaka. Tumekuja Kabiria, kuna maroho ya Kabiria. Labda mahali mlitoka mlikuwa mmekalia yale maroho na yalikuwa chini yenu. Wacheni niwaambie ya kwamba lazima muinue viwango vya intercessor in the name of Jesus. Maana maroho ya Kabiria yalipojua mnakuja na yao hayakulala, yalitengeneza vita, lakini ainuliwe Jehova, maana silaha mlizopewa zinaweza kuangusha ngome na maroho na falme zote zilizoinuka. Jina la Bwana lisifiwe. Na nikawa na ufunuo niliposoma hili neno ya kwamba every day shetani huwa anatengeneza majaribu mapya. Shetani karakana yake hakuna kitu kingine inatengeneza, inatengeneza majaribu. Kuna packages every night ambazo zinatengenezwa, na tunapoamka asubuhi kila mmoja anawekewa kifurushi chake cha majaribu. Halo, kuna majaribu yametengenezwa kwa sababu ya kesho, kwa ajili ya kila mmoja wetu. Shetani hana biashara nyingine, lazima na sisi tuinuke, tuingie biashara ya kuharibu hayo majaribu. Haleluya! Mama mmoja aliniambia kwamba akiamuka pate saa 9 imefika, ni saa 10, anaona hakuna haja ya kuomba kwa sababu tayari wachawi wameroga, devil worshiper wamefanya shughuli zao. Nikamwambia mpendwa, sisi sio miongoni mwa wale wanaogopeshwa na devil worshiper. Sisi sio miongoni mwa wale hawalali usingizi kwa sababu ya Illuminati. Hapana, maana sisi twajielewa. As long as ninajua nina silaha, hata kama adui ataniataki na usingizi, niamuke nipate ni saa 10, bado nitainuka na nitachukua silaha niharibu hiyo majaribu yamepangwa kwa sababu yangu in Jesus name. Bwana asifiwe. Mpendwa, sio majira ya kulala, sio majira ya kupumzika, hapana. Na tumesikia ya kwamba sio tu majaribu hivyo tunafikiria. Unajua, tulijua majaribu mpaka tukayajua kabisa. Hata kabla hayajakuja tunajua hii ni majaribu. Ukitukanwa tu na mtu pale, si unajua tu ni jaribu. Unajaribiwa utukanane. Haleluya. Kukiwa na kashida kwako na mume wako, mara moja unajua hii ni jaribu, inataka ndoa ivunjike. Lakini tumesikia haya maroho mpaka yanainuka na kutaka kuzuia mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nia ya Mungu itimie ndani yetu. Haleluya. Tena Mungu alikuwa amekusudia katika ile huduma ulikuwa unafanya, akutoe kwa level moja akuingize viwango vingine, lakini unapata adui analeta jambo fulani.
Umehama mahali mlikuwa na mtu alikuwa amezoelea. Ukizoelea mahali hata kama ni mbali, hausikiagi kama ni mbali kwa sababu ya kuzoea. Umehama mahali ulikuwa unaenda, shetani analeta uvivu, analeta uzembe, anakuambia kule ni mbali, hautafika leo, maana anajua nia ya Kristo. Bwana asifiwe. Anaelewa Mungu anataka kufanya nini. Labda kuna baraka anataka kubariki familia yako, na inahitajika usimame umtumikie katika viwango vya juu. Analeta uzembe wa aina fulani, anaharibu yale mawazo ya Mungu ndani yako. Upendo wa kwanza unaondoka, juhudi za kwanza zinaondoka. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Maana silaha tulizo nazo, hata mambo yale adui anaweka ndani yetu, anataka kutufinyilia tusiwe kile Mungu alitaka tuwe. Haleluya! Anamwambia Yeremia, nilikujua, nilikuchagua uwe nabii. Kuna kile Bwana ameamua uwe, amekuchagua, lakini imekuja kukuambia ya kwamba kuna maroho nayo yamekaa mahali na yamekusudia usiwe hicho Mungu alikuwa anataka uwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama hamuombi, unapataka watu wanabaki na historia ama tuhadithi. Ati unajua wakati tulikuwa kule, mimi nilikuwa nafikaga saa 2. Lakini sijui nilishikwa na nini. Tulipokuja huku siwezi kufika saa 2. Ni maroho ambayo yanazuia ufike saa 2. Si uinuke ung'ang'ane nayo, si uinenee katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua tulipokuwa kule, mimi nilikuwa nasimama nasikia upako. Kama ni kabilia. Kabilia kuna ugumu wake, sio kabilia. Hapana, ni wewe ambaye umelala, ni wewe haujielewi. Lazima tuelewe tunapigana na nini. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Hapo chini kuna neno liko hapo ambalo lilinijenga sana. Hapo panasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maisha yetu kutii kwetu kutakapotimilika. Nilikuwa ninasoma tafsiri nyingi na nikapata Kiswahili hakina ule uzito. Nani ana Kiingereza? Kiingereza kina uzito maana kinaongea juu ya kuadhibu. Kuadhibu hiyo roho. Hebu soma
Verse 6. Verse 5. We demolish verse 6.
verse 6.
And we will be ready to punish every act of disobedience once your obedience is complete.
Yes. Tuwe tayari kupunish roho ambazo zinakataa, zinatuzuia, zinatupinga tusikamilike, tusiwe kile Mungu anataka tuwe. Roho ambayo inasukuma mtu wa keyboard asifike majira yanayofaa. Roho ambayo inasukuma mtu fulani katika kitengo chake asifanye kile kitu Mungu anataka afanye. Haleluya!
Amen.
Lazima tuinukie na tuihukumu, tuipunish in Jesus mighty name.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima tuingie maeneo na tumwambie adui, ikitosha imetosha, hautatuzuia, hautatukalia, hautatufinyilia katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua nyinyi mmekuja leo, nyinyi ndio Bwana anataka mkienda mpanish hii roho ambayo imezuia watu kutokuja revival leo.
Amen.
Uamue lisaa zima la kuomba, tusiingie kwa majaribu kama kanisa ya Alikuwa anataka tu. Unajua ni nini ilikuwa inazuiwa ya Danieli? Ilikuwa ni hekima. Haleluya. Alipoomba Bwana alitaka kuachilia hekima ya kufanya mambo. Kuna watu ambaye wana roho ya kinabii lakini imezuiliwa, na ndio wangesaidia huduma. Kuna watu ambao ni wainjilisti na wakitoka tu neema inaleta watu, lakini wamezuiliwa. Haleluya. Lazima tuamue usiku wa leo ya kwamba siku ambazo zimesalia za revival, kesho na Sunday, lazima kuwe na mfuriko in the name of Jesus. Lazima tuambie maroho, lazima muachilie watu, watu watachagua revival. Bwana atafanya ishara, Bwana atafanya miujiza katika jina la Yesu. Nimekuja kujua ni kuomba hatuombe. Wapendwa, viwete wanapaswa kutembea, wagonjwa wanapaswa kupona, lakini shida tuliyo nayo, tunangojea mchungaji peke yake, tunangojea maintercessor peke yake. Just imagine wote tungeomba lisali moja every day, tusiingie kwa majaribu na kanisa isiingie kwa majaribu. Uniambie ni nini ingetendeka? Si watu wangekuwa wanakuja wakipiga nduru wakiokoka. Bwana asifiwe. Tungekuwa tunakuja mkutano kama huu, unaona watu wanajaa kwa sababu tumeomba. Hakuna majaribu ya kuzuilia watu, hakuna majaribu ya kukamata watu ambaye inafaulu, maana kuna watu wamegundua siri. Jina la Bwana lisifiwe. Napomalizia nakwambia hivi, every day kuna package ya majaribu ambayo imepangwa, na ili wewe uchomoke kwa hiyo majaribu lazima uombe lisali moja. Mpendwa, every day kuna magonjwa mapya ambayo yamepangwa somewhere, kuna vita imepangwa mahali, kuna kisirani kimepangwa mahali, na ili wewe uchomoke, ili kanisa lichomoke, ili mchungaji achomoke, lazima kuwe na watu wanaomba lisali moja every day, na hiyo ni ya kuokoka na majaribu. Kwa hiyo kama unataka gari, unaongezea lisali lingine. Kama unataka gari na nyumba, unaomba masaa matatu. Bila mahitaji ni mengi, ndivyo maombi yanapaswa kuwa mengi. Haleluya. Kama unataka kufanya harusi takatifu, unajua kuna harusi na si takatifu. Yes. Kama unataka takatifu ya kwamba amesema ndio, lakini hamtatenda dhambi, lazima ujiingize kwa maombi. Haleluya. Kama unataka iwe na magari, kama unataka iwe na mambo mengi, lazima uongezee maombi katika jina la Yesu. Kama unataka huduma yako iendelee vizuri vile ilikuwa inaendelea mkiwa kule, lazima ujitume na sio kujiombea tu. Wapendwa, tusiwe wachoyo hata katika maombi. Si unaona Peter wamezoelea Yesu awaombee. Kwa hiyo hata anapowaambia shida zake wao wanalala. Kuna washirika ya kwamba wakiombea mahitaji yao kuisha, ombea mpaka huyo wakasi mwingine, ombea mpaka huyo intercessor mwingine, ombea mchungaji wako, ombea mke wa mchungaji wako. Haleluya. Ombea washirika. Biblia inasema Debora hakuwa mchungaji, lakini wakati aliona kumeharibika aliinuka na akasema, hadi wakati niliinuka kama mama katika Israeli. Wapi wanaume ambaye watasema tutafunga siku 3 kwa sababu ya kanisa la Yesu? Wapi wa mama ambaye watasema tutainuka tuombe kwa sababu ya workers, kwa sababu ya mchungaji na kwa sababu ya wasioamini? Jina la Bwana lisifiwe. Tuna mamlaka wapendwa. Silaha tulizo nazo tusitumie vibaya. Na Biblia inasema hizi silaha Ukijaribu kugonga mtu na hiyo silaha ambaye ni ndugu yako, unamaliza. Kwa hivyo tumeitwa kupigana na adui, tumeitwa kupigana na changamoto. Lazima tupigane mpaka mapepo yanayotuhangaisha yawe viwete, yashindwe na kufanya kazi tena. Haleluya! Ndugu mmoja alinishuhudia akaniambia kuna wakati mama yake alikuwa mgonjwa sana. Ati na kuna mahali alikuwa anaendaka naomba masaa 3. Mama yake alipopona akajipata usiku moja amechukuliwa na amepelekwa kusini. Ati pepo moja anamwambia, unaona huyu pepo hana mikono, unaona huyu hana miguu. Ati aliona pepo zingine mpaka zilijipinda zikakaa hivi. Sasa yule pepo akamwambia, hii ndiyo ile kazi mnatufanyia, mnaharibu mapepo zetu, mnawafanya viwete. Na yeye akawaambia, si hata nyinyi huwa mnatugonga. Yule mkubwa akamwambia, huwa hatuwapigi kiwango kile mnatupiga. Jina la Bwana lisifiwe. Silaha tulizo nazo shetani hayuko nazo. Haleluya!
Amen.
Silaha ambazo tumepewa hakuna pepo amepewa.
Yes.
Maana Biblia inasema nitawafanya miungu huko duniani. Wapendwa, kama sisi ni miungu, sisi ni zaidi ya washindi.
Yes.
Sisi tumepewa ushindi mikononi. Kile kinahitajika ni kutumia silaha vizuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati Daudi alienda kupigana na Goliathi, alikuwa na mawe matano na hakutumia yote, alitumia jiwe moja. Lakini alipogonga adui akaanguka, alichukua upanga wa adui akamkata kichwa nao. Haleluya.
Amen.
Mimi nimejifundisha hivi, jaribu lolote linalokuja, shambulizi lolote likija, hiyo silaha adui ameachilia, ninaichukua na ninamgonga nayo, ninampiga nayo, ninamaliza nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Tusiogope silaha yoyote, tusiogope weapon yoyote, mshale wowote, hata kama ni wa ugonjwa. Simama umwambie shetani, imeandikwa kwa mapigo ya Yesu nimepona. Haleluya.
Amen.
Na sio hiyo tu, na uwe crazy. Hello?
Hello.
Yes. Niliambia watu kuna wakati mimi niligonjeka arthritis 20 good years. Ilikuwa imenishika hapa. Naenda hospitali zote ugonjwa haupatikani. Lakini nilikuwa nafanya declaration every day. Namwambia shetani, huu ugonjwa hautaniua. Na Mungu ninakuja kwako kutangaza, haitaandikwa ya kwamba aligonjeka miaka mingi. Hata kama nitapona leo, nikufe kesho, lakini niwe nimepona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua hiyo silaha adui ameachilia, mpige nayo. Na acha nikwambie, niliamka siku moja tu nikaenda Kijabe nikapigwa picha, nikaambiwa ni arthritis. Mtu mmoja tu akaniambia habari ya dawa. Nikanunua dawa ya 1,400, arthritis ikaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani hatutamuogopa, maana sisi silaha zile tuko nazo hana, nguvu zile tuko nazo hana. Kile anacho ni kuvunja moyo, ni kuachilia uoga, na hatutanunua uoga wa adui, hatutanunua shambulizi zake, hatutanunua kile ambacho anatuuzia katika soko ya mambo ya bure. Sisi hatununui kitu, maana tunajua aliyetuita ni mwaminifu, aliyetuita na nguvu, aliyetuita na uwezo, aliyetuita ametutangaza ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Nataka uingie mbele za Bwana, umwambie nimejielewa, umwambie nimejua siri. Kumbe shetani huwa ananipangia kila siku majaribu, nami naomba neema ya kupigana na hii majaribu. Fungua kinywa chako, hakuna chorus unaimbiwa na mtu. Wewe mwambie Bwana, mimi nimejua siri ya
Ya kwamba lazima nikeshe, niombe lisali moja, niokolewe na majaribu. Lazima niombe kanisa, lazima niombe mchungaji, lazima niombe huduma yangu, lazima niombe wahuduma wengine katika jina la Yesu. Wapendwa, kama madhabahu haya Bwana atayainua level ya juu, lazima kuwe na watu ambaye hawatalala, lazima kuwe na watu ambaye watajitoa na watangaze ya kwamba kila majaribu iliyopangwa tulipokuja Kabiria lazima iwe chini yetu. Kila kuvunjwa moyo, kila kutofaulu lazima kuwe chini yetu katika jina la Yesu. Roho yoyote ambayo unaona kama inafanya kazi katika maisha yako, katika kazi ya Bwana, siku ya leo uombe neema. Yes, uombe neema. Ndio maana Bwana amekuleta katika mkesha wa leo. Biblia inasema hakubeba wanafunzi wote, alibeba watatu peke yake. Tumekuja tukiwa sio wengi, maana Bwana anataka sisi tunyakue baraka ya kuombea watakaokuja kesho, ya kuombea watakaokuja Sunday, wa kuombea tuinuke na tuende malevel nyingine. Rema yandara baboshere baganda, rema yando yobozerinaya, inarabana magando yoboza, kekere baborianda, rima yandere baboza, resherina mayanda, rima yaborinaganda, shekarabanamaze, rima yandorobozeka. Kila roho iliyokusudia maovu juu ya watu wa Mungu, kila roho iliyokusudia maovu juu ya madhabahu haya, kila roho iliyokusudia maovu juu ya Bishop pamoja na mke wake, kila roho iliyokusudia maovu juu ya watenda kazi wa madhabahu ya Bwana, inasimama kinyume nayo kwa nguvu zako na uweza, kwa silaha za Roho Mtakatifu. Nasema hakuna roho itakalia Trinity imaraba na maganda remashaka yango rima yanderebozeka imaraba na mayanda, roho ya uzembe Bwana wa kutoomba, nasimama kinyume nayo. Roho ya uzembe wa kutohudumu vizuri katika level za juu, nasimama kinyume nayo katika jina la Yesu. Natangazia Kabiria na maroho yanayoikalia kwamba ina nguvu, kwamba ina uweza, kwamba ina mamlaka juu ya huduma hii katika jina la Yesu. Rema yandarababoserinaya. Bwana rimakandereboseka, tusaidie kukesha Bwana, tusaidie kuomba, tusaidie neema, tupe neema ya uombezi, tupe neema ya uombezi, tupe neema ya Mungu kama huyu. Tutangaze si kwa silaha, si kwa majeshi, bali ni kwa Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Ninataka tutangaze ya kwamba sio kwa silaha, sio kwa magari ya vita, lakini kwa Roho wa Mungu. Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mwokozi, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mwokozi, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
Sema hakuna.
Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Inua mikono yako niombe na wewe katika jina la Yesu. Nataka tufanye tangazo ya kwamba sio kwa majeshi, sio kwa silaha, sio kwa magari ya vita, sio kwa farasi, lakini kwa jina la Yesu sisi tutaingia level za juu. Kwa jina la Yesu sisi tutakuwa maintercessor ambao ni wa level za juu katika jina la Yesu. Amini pamoja nami, inua mkono wako kwa jina la Yesu. Ninakuabudu wewe uliye juu sana, nakuabudu wewe uliyetukuka, nakuabudu wewe uliye mfalme ambao umetutumania siku ya leo, kwamba umetuita katika mkesha, ukawaambia Peter na Yakobo wakesha wasiingie kwa majaribu. Bwana, walipolala, Biblia inasema kwamba Petro alikukana mara tatu. Tunaomba neema ya kukesha, tunaomba neema ya kuomba, tunaomba neema ya kujipigania, kupigania familia zetu na kupigania makanisa yetu katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa silaha zile ambazo umetupatia. Ninaombea watu wako tuzitumia vizuri kuharibu kazi ya adui, kuharibu nguvu za giza katika jina la Yesu, na kila elimu ambayo inakuja isiyo katika mapenzi ya Bwana, mahali popote tutaenda tupate elimu mbovu, Bwana utusaidie kupigana nayo, maana tuna silaha katika jina la Yesu, na pia tupe neema ya kudhoofisha chochote kile Bwana kinachotuzuia tusikamilike katika jina la Yesu. Hawa watu wako na waombea kukamilika katika area zote, maana hawatakubaliana na roho ya kutokamilika, hawatakubaliana na roho ya kuwazuia, na roho ya kuwapinga, na roho ya uvivu, roho ya uzembe Bwana, roho ya kutojali, hawatakubaliana nayo, lakini watasimama imara ili wakamilike na wawe na utimilifu katika Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana, heshima na utukufu, kwa sababu umesikia.
Hatua na umesikia maombi na utayatimiza Bwana. Naombea mtumishi wako na kwamba neema imtoshe, neema imuinue, impeleke level ya juu katika jina la Yesu. Naombea wakazi wa hapa wanapobadilisha hali Bwana, wanapobadilisha hali ambapo walikuwa, naomba kuwe na neema ambayo itawabeba katika jina la Yesu, ili waoperate vizuri zaidi ya vile walikuwa wakiwa ng'ambo ile Bwana, katika jina la Yesu. Kwa kuinua, kwa kuabudu, kwa kupa sifa na heshima. Nikiwa hapa ninatangaza ya kwamba hakuna delay, ya kwamba hakuna counter attack in the name of Jesus. Twajifunika na moto wa madhabahu, damu itunene vizuri ya katika jina la Yesu. Malaika wafanye vituo na vikao kwa kila mmoja wetu kwa utukufu na kwa uzuri wa jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini.
Amen. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Just relax in the presence of God. Just relax in the presence of God. Wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anaomba, nimesikia tu ndani ya moyo wangu Bwana akinisukuma, nikasikia msukumo mkubwa ya kwamba maneno hayo yamenenwa, nataka tuyadeclare ya kwamba hatutasikia tu katika sikio moja itokee katika sikio nyingine, lakini haya maneno itafanya kazi ndani yetu. So I want us to make a declaration tonight. Say, kila mmoja inua mkono, sema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo chochote kimenenwa kwa hii madhabahu nitakitimiza katika jina la Yesu. Sema, kutoka leo nitainuka kuomba. Kutoka leo nitaingia kwa vita. Wote wamekuwa wakinipinga, leo nitaingia vitani, nitapigana na wao. Wote wamekuwa wakipinga huduma yangu, wakijaribu kunizuilia. Sema, kutoka siku ya leo nitainuka kama Daudi, nitainuka kama Debora, nitapigana vita vya imani. Adui yangu nisikie, kutoka siku ya leo hautanizuilia tena. Ninaenda kuinuka, nitaamka usiku kuomba, nitaomba mchana, nitashikilia huduma ya Bwana katika jina la Yesu. Kila mmoja sema, roho yote ya uvivu ambayo imekuwa inanikalia kutoka siku ya leo ninakukemea kwa jina la Yesu. Ondoka kwa maisha yangu, achilia prayer life yangu in the name of Jesus. Naomba tuchukue dakika mbili ujiombee. Kila mmoja ninaamini kwamba umepokea neno la Bwana katika ufunuo tofauti. Maybe kwako kuna vile Mungu amekuongelesha katika njia moja ama nyingine katika kupitia kwa neno lake. Nataka uchukue dakika mbili tatu na mbele za Bwana uombee moyo wako kulingana na neno umesikia siku ya leo. Ambia Bwana jambo tu kulingana na ufunuo umeupata siku ya leo. Riedebosa katabadaza. Bwana tusaidie kama kanisa. Yale maroho yamekuwa yakijiinua kinyume na elimu yako Bwana. Tusaidie kuinuka kama kanisa tupambane naye. Tusaidie kuinuka kama kanisa tupigane vita. Tuondolee unyonge na udhaifu wa kiroho. Tuondolee hali ya kulegea spiritual. Reko sakatabalida. Tusaidie Bwana. Tusaidie Roho wa Mungu. Hatutakubaliana na ripoti ya adui. Tutakubaliana na ripoti yako Bwana. Asante. Uheshimiwe na uinuliwe Bwana. Sifa zote ni zako. We bless you, Lord.
Waliotazama kupitia kwa hii mitandao, Bwana ukabariki maisha yao. Wacha hilo neno limewafikia likabadilisha maisha yao, ikawa wake up call kwao ya kwamba wainuke na watafute uso wako na wapigane vita vya imani katika jina la Yesu. Tunawabariki in Jesus' name. Father, we thank you. We bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.